Karibu sana tupitie chapa za leo katika kurasa za mbele, kile ambacho kimeandikwa huko hii leo tuweze kuona hapa, ikiwa ni Aprili 5.
Naam, tuangalie Mwananchi tukianza nalo habari kubwa hizo.
Naam, kubwa fursa za wazi katika kilimo ndilo ambalo linaelezwa hapo. Mikakati ya muda mrefu na kati imeelezwa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Bashe na watendaji wa taasisi na wadau wa kilimo nchini ili kuweza kuhakikisha changamoto zote zinapatiwa ufumbuzi na sekta hiyo pia kufungua fursa mpya na kuwa mkombozi wa taifa, ikiwa asilimia kubwa pia ya watu hujishughulisha na masuala ya kilimo. 7,000 ikiwa ndio idadi ya pikipiki ambazo zimegawiwa kwa maafisa ugani nchini ambazo watapewa umiliki baada ya miaka 2 ya utendaji kazi. Lakini 2025, mwaka ambao Bashe ameahidi kuwa uhaba wa sukari na mafuta ya kula utabaki kuwa ni historia, kwa maana kuwa hilo swala litakuwa limefanyiwa kazi. Na shilingi bilioni 150 kiasi cha fedha ambacho Bashe amemwomba Rais Samia kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto za kilimo.
Kabisa kabisa, hakuna namna ambayo tunaweza tukaendeleza sekta nyingine ama kufanya mapinduzi kwenye sekta nyingine kama hatujafanya mapinduzi kwenye sekta ya kilimo. Miaka 5 iliyopita tumekuwa na ajenda kubwa sana ya kuifanya Tanzania iwe ya viwanda. Sasa huenda haijafanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu hatukufikiria kufanya kwanza mapinduzi kwenye sekta ya kilimo. Ukiangalia nchi nyingine kama vile Uingereza, wao hawakuweza kufanya mapinduzi ya viwanda kabla ya kufanya mapinduzi kwenye kilimo. Kwa hiyo walianza kwanza na mapinduzi ya kilimo wakati huo wakiwa wanaita Agrarian Revolution, mapinduzi kwenye kilimo, alafu kisha mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho kwa mfano tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, Fourth Industrial Revolution, hatuwezi kufika huko kama hatujafanya mapinduzi kwenye kilimo. Kwa hiyo kinachofanyika hivi sasa pengine kilipaswa kufanyika miaka mingi iliyopita, lakini hata hivyo bado sio mbaya kama hatua kama hizi zitaungwa mkono na wadau wengine na wananchi kwa ujumla, tunaweza tukafika hatua fulani.
Naam, ndio kubwa hilo ambalo lipo hapa katika Mwananchi, lakini kwa kina zaidi unaweza ukapata hapo ndani. Zipo habari nyingine ikieleza NCCR mageuzi na Chadema watia ngumu TCD, lakini hofu ya tanda mtaani, mbwa wakiua watoto ni kule Mbeya. Bunge la rejea live baada ya miaka 6 ni taarifa nyingine hapa. Polisi yatangazia kiama madereva, lakini Kisangiro maficho wahamiaji haramu kule Moshi. Na siri uzalishaji helium gesi hii hapa nchini utapata pia hapo kwa kina. Lakini hapa kuna taarifa ikisema Mboya kuleza moto mjadala kuhusiana na lugha ya kufundishia shuleni, kitu ambacho pia utapata hapa kwa kina zaidi, na zipo pia sababu za lugha ipi pia itumike shuleni. Mjadala umekuwa huo muda mrefu.
Lakini habari kubwa imekuwa ni ya bunge kurejea kuwa live Mambo yote sasa tutakuwa tunayaona live, wakati ambao miaka 6 iliyopita hatukuweza kupata hiyo fursa. Wakati huo pia waziri wa habari akiwa ni Nape Moses Nnauye. Wakati huu pia fursa hiyo inarejea, waziri wa habari akiwa ni yule yule. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa kubwa na limekuwa na mjadala mkubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukiachana na hiyo, tuangalie ukurasa mwingine tuweze kuona habari kubwa. Nipashe, wadau wapongeza bunge live kurejea. Hiyo ndio habari kubwa. Wabunge kupokea ripoti uchafuzi mto Mara. Wakati huu leo bunge la bajeti linaanza. Kwa hiyo cha kwanza bwana ni kupokea ripoti zile za uchafuzi wa mto Mara. Lakini 6 wafariki katika ajali mbili za gari, wachangishwe 10,000 wasihamishwe Ngorongoro. Katika sakata hilo kumbe kuna watu wanajipatia fedha huko, wanachangisha 10,000 ili wasihamishwe. NHC kujenga nyumba zaidi Dar na Dodoma. Lakini Samia aridhia maofisa ugani kumilikishwa pikipiki miaka 2. Wale zile pikipiki ambazo zimetolewa bwana baada ya miaka 2 zinakuwa za kwao. Chadema na NCCR wasusia kongamano la haki pamoja na maridhiano. Watalii 961 kumiminika nchini wiki hii. Habari ambazo zipo katika gazeti la Nipashe. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Kutoka Nipashe tuangalie gazeti lingine, kile ambacho kimeandikwa huko tuweze Kukupitisha hapa Majira, serikali yaja kivingine kuinua kilimo nchini ndio kubwa, ya mwaga vitendea kazi ikiwemo pikipiki kama ambavyo tumekugusia. Mbaroni wakidaiwa kutaka kuharibu daraja la Tanzanite baada tu ya ufunguzi hivi karibuni.
Ndio.
Kwa hivyo hilo imeelezwa hapo. Bunge live kuanza leo. Waziri Biteko ahimiza ICGLR kudhibiti utoroshaji wa madini. Tatizo la mafuta laendelea kule Kenya, vituo vya mafuta vikiwa vinashuhudia pia idadi kubwa ya magari, lakini adaiwa kumuua mumewe. Ndio hayo ambayo utayakuta hapo katika Majira.
Bana, tuangalie ukurasa wa Habari Leo. Kubwa ni mageuzi makubwa ya kilimo. Rais Samia aanika serikali yake itakavyofanya. Maafisa ugani wawezeshwa. Bashe aongoza njia, na mambo ndivyo alivyokuwa hivyo. Bajeti ya serikali Juni 16, bunge sasa mubashara. Watalii 900 wa Israel kutua hapa nchini. Nyerere akumbukwa kwa misingi ya demokrasia pamoja na umoja. 12 mbaroni wizi wa vyuma daraja la Tanzanite. Vipi tena jamani? Daraja zuri vile na watu kumbe wanang'oa vyuma kule. Haya bwana, lakini wametiwa mbaroni.
Kutoka Habari Leo tuangalie sasa Uhuru, kile ambacho kimeandikwa huko. Mageuzi makubwa kilimo ndio kubwa, na utapata hapo kwa kina zaidi. Na ukila shilingi tu ya pembejeo utaziona rangi halisi za Rais Samia. Ni sehemu ya kile ambacho alikieleza katika hotuba yake hapo. Na mke adaiwa kumuua mume ni miongoni mwa taarifa hapo. Bunge live kuanza rasmi hii leo kule Dodoma. Wakazi Magomeni Kota wahamia magorofani kwa staili tofauti, na Rais Samia achangia fedha kusaidia yatima na wajane. Ni hayo ambayo utakuta hapo katika Uhuru.
Umeona hiyo ya kuziona rangi kwa watakao kula pembejeo. Umekumbuka kuna maneno ukiambiwa lazima ukae chonjo. Kwa mfano mtu akikwambia itakutokea puani, lazima ukae chonjo, au akikwambia utakiona cha mtema kuni.
Haya, Uhuru ikieleza hivyo, tumalize sasa na Zanzibar Leo tuweze kuona kilichoandikwa.
Samia asema nataka mageuzi ya kilimo. Waziri Pembe asema mzee Karume ameacha alama ya kudumu. Kinana harufu ya mabadiliko CCM. Maneno ya Shamte. Wafungwa wanawake wafunguka, waiomba serikali kuwaangalia. Walimu wafunzwa kutumia mitandao. Bobi Wine aishambulia serikali kwa ukiukwaji wa haki. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo na Zanzibar Leo.